Nakuuliza swali, ulifanikisha?
Usini.
Nijibu kistaarabu tu.
Sijakuelewa.
Ulifanikisha zoezi lako? Alafu mimi nishaka na wauni magaidi, lakini nimejichunga sana. Naomba kistaarabu tu unijibu kabla tujafikia hatua mbaya.
Zoezi gani yani?
Nakuuliza tena kistaarabu, zoezi lako umefanikisha?
Hebu ongea kitu kinachoeleweka. Mbona sikuelewi, unapinda pinda hivi, usizungumze, wewe unazungumza nini? Unazungumzia nini yani? Sikuelewi.
Unajua katika maisha yangu mimi napenda kunyooka sana, japo mimi sio mwashoki. Wakati nakuja kuishi nawe katika geto langu, tulikupa masharti gani? Hakuna kuvaliana nguo, moja la kwanza. Ukiingiza mgeni katika chumba lazima tupeane taarifa. Wakati wa kulala kuna masharti mpaka tumeandika karatasi ukutani. Hakuna kukoroma, hakuna kuvutana, hakuna kuangaliana, hakuna kuota ndoto za mafanikio. Anayeota ndoto za utajiri ni mimi tu mwenye chumba.
Sasa bwana wewe mbona sikuelewi? Sasa hayo masharti nani kavunja? Ni sharti gani ambayo nimevunja? Nimekuvalia nguo? Kuna siku gani nimevaa nguo zako? Ni lini?
Kabla tujafika mbali. Unajua popo bao kashauliwa tangu mwezi wa 5, mwaka mwezi wa 8. Nani aliyenivua nguo?
Ah.
Nakuuliza nani aliyenivua nguo tikabaki na box? Wakati tumeenda kuoga nimerudi nimevaa suruali 10. Suruali 10 zote kanivua nani? Yaani suruali ya kwanza imevuliwa, ya pili imevuliwa, ya tatu imevuliwa, ya nne imevuliwa. Yaani navuliwa vuliwa suruali kama anavyovuliwa samaki mimi.
Sikiza nikwambie. Unajua usijichomoe akili, sawa? Yaani usinichanganyie habari zako hizo, umeelewa?
Eh.
Mimi mwenyewe nimelala asubuhi, nimeamka nimejikuta na boxer tu. Ndio nataka nikuulize hilo swali, nani alinivua bwana, amenivua nguo nikabaki na boxer? Alafu wewe unataka kunizungumzia nini? Au kitu umekifanya wewe hapo unataka kuniambia mimi?
Kwa hiyo na wewe umevuliwa boxer.
Kwa hiyo unachokizungumza uelewi au? Mimi nimelala vizuri, nimelala na zangu kabisa fresh na mimi nimelala na tracker kila kitu fresh. Alafu nimeamka asubuhi nakuta niko na boxer.
Sasa wewe mbona ukuzungumza? Kwa nini kuzungumza?
Mimi nilikuwa nataka nipigane.
Kwa nini kunipa taarifa? Ina maana wewe ulinogewa.
Wewe unajua jana mimi nimelala nimetazama wapi? Mimi si nimelala nimeangalia huku, nimekaa mwisho kabisa huku. Sasa nimejikuta nakuja kuamka asubuhi afu niko karibu na wewe. Alafu niko kwenye boxer.
Sasa boxer.
Alionivua nguo ni nani?
Sasa boxer kanivua nani mimi? Kama wachawi sawa wananibeba. Hao unabebaje mpaka nguo wanaondoka nazo za nini?
Yaani sikia, wewe mchezo unanifanyia, wewe ndio unanifanyia huo.
Wewe ndio umenifanyia wewe, umesikia?
Wewe ndio unanifanyia mchezo.
Umesikia wewe ndio umenifanyia wewe.
Yaani wewe ndio umeanza kuzungumza kusudi inaonekana mimi ndio nimefanya kosa, si ndio? Wakati kosa umelifanya wewe. Kwa hiyo tusizinguane hapo.
Wewe kumbe utifahamu vizuri.
Ah, tusizinguane hapo.
Utifahamu vizuri.
Wewe si unakwamba niko nimekaa kimya, nilikuwa nakuangalia tu juu. Nilikuwa nakuangalia, nilijua kabisa kwamba wewe ndio umefanya kosa na ndio utakuwa wa kwanza kunianza kuniuliza mimi.
Mimi wanatifahamu vizuri, je, nilikuwa sio mtu mzuri mimi. Mimi gaidi. Mimi magereza yote mimi nimekaa ujue Sobibor, Guantanamo, mimi nimetoka magereza yote.
Hapo nakuelewa. Sasa kwa kumbe kwa sababu umekaa jela, sio tabia zote unazokuwa unazifanya jela ndio nitakuletea mimi, si ndio?
Umechelewa bwana.
Kumbe wewe ndio umefanya kila kitu, ndio maana nifanyia hivi kwa sababu mambo ya jela unajua, si ndio?
Hata kwa tabia hii nisikilize sasa. Hapo tufanye fainali kwa tabia hii ambayo tunaendana. Kishaanza kuvuana nguo afu bila mtu kujijua. Kwa kifupi kila mtu ale kona zake.
Kwani vipi bwana? Mbona pale bwana?
Katafuta chumba chako ulale. Tunaaje wanaume wawili bwana, tunaaje wanaume wawili?
Unitishi kuhusu chumba, mimi pa kukaa na popengi, umeelewa? Alafu pia mimi sasa hivi na hela zangu. Kwa naweza nikaenda nikapanga chumba changu nikakaa peke yangu.
Unataka kuniharibu ukubwani mimi kama bamia? Yaani mimi tumejitunza utotoni mwangu kote kwenye kombolela. Nimewakwepa washikaji wasinipelekee moto. Nimeruka sehemu nyingine.
Unaondoka zako, achana na mimi. Wala hutaniona tena. Alafu wewe wako nipigie simu.
Kumbe watu mnaotoka mkoani mnakuja mnahukumu Dar es Salaam, mharibu vijana vya watu, mnibomoe mimi. Huyo mpuuzi nini? Wewe unafikiri hivi viungo vina photocopy kwamba nitaenda kupata kingine kipya? Hey, usiku mimi naamka mtu anataka kunigongea mayai, unigongee mayai wala chipsi kavu, mpumbavu mkubwa wewe. Ndio bwana, kila ikifika saa 6 anaamka inanyemea nyemea. Sasa hivi sasa makalioni naweka mtego wa panya.